Maafisa nchini Kenya wanasema kwamba kuna ukosefu mkubwa wa elimu kuhusu janga la virusi vya korona kwa watu wanaoishi maeneo ya mashambani nchini humo, walio na fikira kwamba virusi vya korona vinaambukiza tu watu walio mjini. Hata hivyo, watu wanaoishi mijini wana ufahamu wa kutosha na wasiwasi mkubwa kuhusu maambukizi ya virusi vya korona. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Tangu virusi vya korona kulipuka nchini Uchina, fikra ya wengi ilikuwa ni ugonjwa wa mji wa Wuhan tu, na ilipobisha hodi barani Ulaya na Marekani, bara la Afrika halikujitayarisha kwa kuwa fikra ilikuwa ni ugonjwa ambao hauwezi kusambaa barani humo. Mawazo kama hayo yanaendelea kushuhudiwa nchini Kenya, hasa maeneo ya mashambani ambako watu wanachukulia kuwa huu ni ugonjwa wa mataifa mengine, na hatari zaidi, wengi hawaamini habari wanazozisikia.
Hata sisi Kenya wakisemako watu wenye wamekufa watuleteko hao watu tuwaone tu hata kwa news tu, watuonyeshe tu kwa TV hawa ndio watu wamekufa, na wale watu wenye wameenda quarantine watuonyeshe ni watu fulani, na watuonyeshe penye wamewekwa. Wale watu wenye wako na corona watuonyeshe venye wanatibiwa. Hapo tunaweza amini corona iko, lakini kusikianga tu redio zinasema tu corona corona, hatuwezi amini. Tutasema tu ni porojo, hata watuambie tuvae mask. Si watu wengi wanavaa mask, ni watu wachache ndio wanavaa mask.
Siku hizi kila kukicha duniani unasikia kuna juhudi za kutafuta tiba au kinga dhidi ya janga la COVID-19, lakini wakazi wa mashambani bado wanahisi ni mchezo mtupu. Hii inasababisha zaidi na ukosefu wa maelezo juu ya ugonjwa huu, na wengi bado hawajaelewa jinsi mtu anaambukizwa na hata kuwa mgonjwa.
Wanasema hii ugonjwa inakuja kama homa. Sasa kuonyesha hii homa hii tangu kitambo ni kama inakuanga corona tangu kitambo, ama imekuja ikajijenga kwa hii homa. Kwa sababu wanasema ukikuwa na homa hiyo ni corona. Ukienda hapo hospitali ukohokohoa ovyo ovyo, hata madaktari wanatoroka, hiyo ni corona.
Nchini Kenya hivi sasa kuna zaidi ya wagonjwa 700 baada ya watu wengi kupimwa, lakini ripoti ya kila siku kuwa kuna watu wapya walioambukizwa, hivyo imeweka taswira kwa watu wanaoishi mashambani kuwa huu ni ugonjwa ambao hauna tiba.
Sababu hiyo ugonjwa ni kama inaingiana na maji, na hiyo maji ndio ni kama dawa yake, kwa sababu ukiona wataalamu mambo ya hii ugonjwa iko kama inakaa kama vumbi, kama sio ile ugonjwa, ni ugonjwa ya kukuja na upepo. Sasa hiyo ni kama tunasema ni ugonjwa wa mapepo. Hiyo ni mapepo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Kenya, huenda Wakenya wote watakaohitajika kulazwa hospitalini kwa matibabu zaidi wakalazimika kupimwa kubaini kama wanaugua ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na Daktari Benson Chuma, Kenya bado haina uwezo wa kuwapima halaiki ya watu.
Lakini bado hatujafika ile kiwango tuseme tunafanya ile mass testing, watu wengi wanapimwa kulingana na ile tunafaa. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wako na ugonjwa, na vile nimesema wengi hawana hizo symptoms, ndio wanaendelea kueneza.
Hapa nchini Kenya, madereva wa malori ni miongoni mwa walioathiriwa zaidi, na pindi wagonjwa zaidi wakipatikana, ndipo wakazi wa mashambani wanazidi kuchukulia vingine jinsi hali halisi ilivyo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.